PAULA KAJALA amegusa mioyo ya mashabiki kupitia ujumbe wa hisia kali aliyomwandikia mama yake mzazi Kajala Frida katika siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 42. Kupitia Instagram, PAULA alimshukuru KAJALA ambaye ni mama yake mzazi kwa upendo, msaada na kujitolea kwake katika maisha yake. Mashabiki of course wamefurahishwa na upendo wa mama na binti, wakionekana kuwapongeza kwa ukaribu na urafiki wao wa kifamilia. Nikimnukuu PAULA KAJALA anasema, "Mama yangu, my everything. I honestly don't know what I would be without you. Upendo wako, care yako na kila unachonifanyia behind the scene siwezi kuyalipa hata nikijitahidi. You have been my biggest support, my safe place, my strongest cheerleader. Umekuwa hapo kwenye kila hatua, kwenye kila kilio, kila mafanikio yangu. I love you so much mama, more than words could ever explain. Leo unatimiza miaka 42, but to me you are timeless, still beautiful, still growing, still my queen. May God continue to protect you, bless you and give you the joy you deserve. Happy birthday mama." Akaweka makopa hapo mekundu, lakini pia akamtagi mama yake KAJALA Frida, akiwa na maana kuwa kwamba yale mapenzi yote ambayo KAJALA amemuonesha PAULA ni kitu ambacho by the way PAULA hakukitegemea katika maisha yake, zile ups and down ambazo ni kama binti, kama mtoto ambaye amekuwa akimsumbua mama yake na still mama yake ameendelea kusimama kwa upande wake. So ni moja kati ya upendo ambao kwa upande wa PAULA anaonesha kabisa dhahiri shahiri kwamba ni upendo ambao aliutamani kuupata siku zote za maisha yake, na ndivyo hivyo ambavyo ameupokea pia upendo na malezi yaliyo bora kutoka kwa mama yake PAULA KAJALA. Lakini kwa upande wa KAJALA hakusita pia kujibu kwa maneno mafupi lakini yenye uzito sana, akisema roho yangu, yani akimuita binti yake kuwa ni roho yake. So kila mmoja amekuja kwenye comment section na kujibu the way ambavyo upendo baina ya binti na mama yake unaendelea kukua kadri siku zinavyoitwa leo, na kufurahishwa na wao upendo wao unavyoendelea.